Hello, karibu kwenye chaneli yetu ya MWAILA Online. Kwa majina anaitwa mwalimu na mjasiriamali Ayubu Asalile Mwailamla. Kwa kitaaluma mimi ni mwalimu wa hisabati na kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini nimeamua kuwa mjasiriamali. Nimeamua ama nimechagua kuwa mjasiriamali, na nasema nimechagua kwa sababu mwaka 2018 nilipata ajira yangu serikalini 2018 hiyo pale Kondoa mjini Dodoma, na nikachagua kuacha ualimu ili kuwa mjasiriamali. Na leo ndugu mtazamaji wangu, nimekuleteni alama tano za watu wanaofanikiwa. Alama ya kwanza, watu wanaofanikiwa ni watu wanaopenda kujaribu mambo. Kufanikiwa ama mafanikio si jambo rahisi, ni jambo ambalo pamoja na mambo mengine linajumuisha kushindwa. Kwa hivyo watu wanaofanikiwa ni watu ambao pamoja na kushindwa lakini hawakomi kujaribu jambo hili na lile. Buffett huyu ambaye ni bilionea wa miaka mingi ambaye mafanikio yake hasa alikuja kuonekana mwaka 1961, alikuwa amejaribu baadhi ya mambo kadha wa kadha mpaka kufikia katika kilele chake cha kufanikiwa. Na miongoni mwa mambo hayo kulikuweko kushindwa, lakini katu hakuacha kujaribu. Na wanasema kama haushindwi ina maana haujaribu kabisa. Elon Musk anasema hivyo kwamba kama haujaribu ina maana hakuna kitu unacho kiinnovate. Kwa hivyo kujaribu ni njia mojawapo ya watu wanaofanikiwa au ni miongoni mwa safari inayompelekea mtu kwenye kufanikiwa. Hiyo ni alama ya kwanza ya watu wanaofanikiwa. Alama ya pili kwa watu wanaofanikiwa ni kwamba wao wanatengeneza furaha yao wao wenyewe, hawategemei furaha ya watu wengine. Watu wanaofanikiwa, ndugu mtazamaji, wao hawategemei furaha za watu wengine, bali wao ndio wanaokuwa watengenezaji wa furaha za watu wengine. Wakati wengine wanalia au wakati wengine wanalalamika, wao wanaangalia namna gani wanaweza kufanya ili waendelee kuwa na furaha, lakini pia kutengeneza furaha za watu wengine. Kwa hivyo mwisho wa siku utawakuta watu wa namna hii hawapendi sana hata kwenye kujiingiza kwenye makundi ya watu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu wao hawategemei furaha ya watu wengine ili wawe na furaha, ila wao muda mwingi wanakaa chini, wanafanya kitu ambacho mwisho wa siku kinawaletea furaha watu wengine. Kama ni msanii, basi yeye atajikita katika kutengeneza kitu kizuri zaidi ili akikileta katika jamii watu wapate kukifurahia. Wakati watu wengine wanasubiri wafurahishwe na msanii au na mchezaji, wao wanajikita zaidi katika kujifua ili mwisho wa siku watengenezee furaha watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni alama ya pili ya watu wanaofanikiwa, ni watu wasiotegemea furaha ya watu wengine, wao wanajitengenezea furaha wao wenyewe. Alama ya tatu ni watu wanaokubali, wanayakubali au wanayabeba matatizo yao wenyewe. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa, ndugu mtazamaji, ni watu ambao hawawalaumu watu wengine kwa nini mambo fulani hayakwenda vizuri. Pengine ni kwa sababu mjomba alifanya vile, shangazi alifanya vile, baba alininyima kile, mama alifanya hivi, ndio maana sijafika hapa, pengine ndio maana niko katika hali hii. Wao hawawalaumu watu wengine, wanajikubali wao wenyewe kwamba kama wamekosea, wanajua nimekosea, yes, sasa naweza kurekebisha wapi ili kesho nisirudie kosa lile lile. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa hawawalaumu watu wengine, bali wao wanabeba matatizo yao wao wenyewe. Na mwisho wa siku, ndugu mtazamaji, nikwambie hawa watu wanajikuta kwamba wametatua matatizo yao wenyewe, lakini pia wanatatua na matatizo ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wanakubali matatizo ya kwao, lakini pia wanatafuta njia bora ya kuyatatua. Hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne kwa watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanapenda kujifunza. Kujifunza ni kitu endelevu.
Kwao. Ni tofauti sana na wasomi ambao ukishasoma, ukishamaliza digrii yako, certificate yako, diploma yako, unahisi umeshamaliza. Lakini kwa watu wanaofanikiwa, ndugu mtazamaji, ni kwamba wao wanajua kabisa kwamba ili nifanikiwe ni lazima nipate maarifa mapya kila siku. Labda tu nikwambie, unaweza ukakaa na mtu hajaenda shule kabisa, lakini akawa na maarifa makubwa kuliko mimi ambaye nimekwenda shule. Na hiyo ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia watu wengi waliofanikiwa, wengi kielimu, kwa maana ya elimu ile ya darasani, wengi hawakufika mbali. Lakini kwa nini wamefanikiwa? Ni kwa sababu wamekubali kujifunza maisha halisi na wamekubali kujifunza mbinu za maisha za kila siku, na hiyo imewasaidia wao kuwa bora kila siku. Kwa hiyo hiyo ni alama ya nne kwa watu wanaofanikiwa. Alama ya tano na ya mwisho kwa watu wanaofanikiwa ni kwamba ni watu ambao wao wanajikita katika ubora. Wanajikita katika ubora. Ni tofauti sana na kwa watu ambao hawafanikiwi. Watu ambao hawafanikiwi mara nyingi kama ni biashara anafanya ili amshinde mtu mwingine. Sasa hii ni tofauti kwa watu wanaofanikiwa. Watu wanaofanikiwa wao wanajikita katika kuwa bora. Kama ni biashara, basi anahakikisha biashara yake inakuwa bora. Inakuwa na muonekano mzuri, inakuwa na ujazo unaohitajika. Kama ni biashara ya kuuza vitu, basi anatamani yeye kama alikuwa na vitu viwili, basi kesho awe na vitu vitano, awe na vitu sita. Yaani malengo yake siku zote yanakuwa katika ubora na sio katika kumshinda mtu. Na kama nilivyosema, watu wasiofanikiwa wao wanalenga amshinde mtu fulani au amfikie tu mtu fulani. Kwa hivyo kama yule mtu anayeshindana naye ana vitu 10 na yeye akifikisha 10, basi analizika pale. Kwa nini? Kwa sababu ndio ulikuwa ushindani wake. Lakini watu wanaofanikiwa wao mara nyingi wanajikita katika kuwa bora, na kwa namna hiyo wanajikuta mwisho wa siku wamekuwa bora, si tu kuwa bora, lakini pia wanajikuta wamewashinda watu wengine bila wao kutazamia, kwa sababu walichokuwa na kilenga ilikuwa ni katika ubora na si katika kuua ndoto ya mtu mwingine au kumshinda mtu mwingine. Kwa hivyo ukijikuta kwamba una alama hizi tano, ni mtu ambaye unapenda kujifunza kama nilivyosema, lakini unapenda kujaribu mambo. Unajaribu jambo hili unashindwa, unaanza lingine unashindwa, lakini katika kujaribu kwako mwisho wa siku kuna jambo ambalo utakuja kulizingatia na mwisho wa siku litakuletea faida. Lakini pia ukiona ni mtu ambaye hutegemei watu wengine wakupe furaha ndio ufurahi, wewe ni mtu ambaye unatafuta suluhisho ya watu wengine, basi ujue upo katika njia pia sahihi ya kufanikiwa. Lakini pia ukiona ni mtu ambaye unajikubali mwenyewe, unakubali kwamba nimekosea, unakubali kubeba matatizo yako, basi ujue pia wewe ni mtu bora kabisa ambaye unaelekea katika mafanikio. Na kama nilivyosema, hatua ya mwisho ni kwamba ukijikuta kwamba wewe ushindani wako ni katika wewe mwenyewe kuwa bora na si katika kushindana na mtu mwingine, basi ujue wewe upo katika njia sahihi ya mafanikio. Na hizi ni alama kuu tano ambazo kimsingi utazikuta kwa watu ambao aidha wamefanikiwa au wanaofanikiwa. Na huenda ziko zingine, lakini hizi na kuhakikishia ndugu mtazamaji wangu kwamba ni alama kuu tano ambazo zinapatikana kwa watu wanaofanikiwa, wanaojaribu mambo, watu wanaopenda kujifunza, watu ambao hawawalaumu watu wengine kwa maana wanabeba matatizo yao wenyewe, watu ambao wanapenda kujitengenezea furaha wao wenyewe kwa kutengeneza vitu ambavyo vinakuwa ni kama problem solvers kwa watu wengine au vinatatua matatizo ya watu wengine, lakini ni watu ambao pia wanaamini katika ubora. Basi ujue kwamba ukiwa na hizo alama au mojawapo au zote au hata zaidi ya hizo, basi ujue wewe upo katika kundi la watu wanaofanikiwa. Kwa leo nimeamua nikuletea alama hizo tano, na tutakutana wakati mwingine tena tutakapokuwa na muda mzuri wa kujumuika pamoja katika kujifunza mambo mazuri ambayo yanamfanya mtu awe bora, na ubora wenyewe ni katika kufanikiwa. Bye bye, mpaka wakati mwingine. Usiache kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Mwaila Online.